Najua ni mimi na huyu mzee kama pengine amenipatia ujumbe niweze kufanya kazi na yeye na ni keep secret, kwa sababu nikitoboa hii siri maisha yake pia atakuwa kwenye hatarini.
Okay, hello rafiki. Huyu tumeweza kwenda kumpoteza rafiki, lakini zidi kuzungumza nasi kwa 0727 500 511 kwa ndo nambari ya ujumbe mfupi, au unakuwa unatupigia simu 0727499744. Hello rafiki.
Hello,
Naam rafiki, tunazungumza na nani ukiwa wapi?
unazungumza na Kumbaku kutoka maeneo ya Mariango, lakini kwa wakati huu niko hapa maeneo ya Kiraho Mtangani.
Pamoja.
Well, nimemsikiza vizuri mzee Maka, huyu ni mzee wangu na ninamwenzi sana, mchango wake ni mimi ninarudi hapa kwa hili, maanake hizi nyumba 10 tumepata kwamba zinasaidia na zinasaidia sana, maanake ni ule mtu anasimamia zile nyumba 10 huwa anastahili ajue zile nyumba 10 ni nani mgeni na ni nani mkora, kwa sababu sisi wakora tunakaa nao miongoni mwetu sisi wakazi.
Mhm. Mhm.
Lakini jambo la kusikitisha pia naongea juu ya huyo ofisa, manake tunazingatia Malindi imekaa kama ni mji wa watalii na tuna mama pale Chakama na kuna wazee wa nyumba 10, na nikisikiza sana information zao nasikia hao magaidi walikaa kwa ile nyumba alikuwa akiishi yule mwanamke kaka zaidi ya wiki siku 3 ako pale kwa zile nyumba.
Mhm.
Na inasikitisha sana hawa wazee wa nyumba 10 walikuwa wako wapi? Na kufikia hapa sasa security officers zetu ama hawa maaskari wetu hatujapata information, na watalii wamezidi kudorora, imedorora hasa Malindi kwa sababu ya huyu mama.
Mhm.
Wana mikakati gani ya kuhakikisha kwamba swala kama hili haliwezi kujirudia na kudidimiza utalii hapa kwetu Malindi?
Mhm.
Asante sana.
Asante kwa kupiga simu. Labda kuhusiana na hilo swali ambalo ameweza kuliuliza, hasa kutokana na kile kisa cha utekaji nyara wa ule mwanadada raia wa Italia Silvia Romano.
Naam, wacha niseme ya kwamba enyewe hapo kulitokelezea what we call a security lapse, eh?
Mhm.
Wananchi pale walikaa pale
Mhm.
Mhm.
lakini hawakuweza kutoa habari mapema
Mhm.
Mhm.
ya kwamba kuna mtu ama watu ambao wanawashuku.
Mhm.
So kwa hivyo pale ilikuwa yani bahati mbaya sana, na wazee au wananchi pale tulijaribu kuongea nao, lakini kama vyombo vya usalama walipata ile ujumbe walipata, na uchunguzi unaendelea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo naweza tu sema kwa hayo kwa sasa, lakini hapo mbeleni, yani hawa wananchi walitoa huu ujumbe baada ya tukio, lakini nafaa huu ujumbe utolewe kabla ya tuseme ya kwamba hapa kuna hivi, kuna mtu tunaona hapa hatumjui, kujeni mtusaidie, lakini hawakufanya hivyo.
Mhm. Ya tukio. Mhm.
So ndio tunasema kwamba wananchi ni mjue tunaishi na nani, jirani yangu ni nani, huyu hatumjui, kujeni mtusaidie kama vyombo vya usalama.
Okay, linarudi tena ka. Aha. Okay, hili swala linakuwa linarudi tena kwa mzee wa nyumba kumi.
Yes.
Unasema kwamba kila asubuhi mnakuwa mnatembelea watu, mna notice kwamba huyu anakuwa ni mgeni katika boma lile ama inakuwa ni mtu ambaye mmemwona kwa mara ya kwanza.
Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sijui pale mnapokuwa mmemwona mtu kwa mara ya kwanza, ni mbinu gani mnakuwa mnatumia kuweza kwenda kupata kumjua zaidi?
Sasa mbinu ambazo hasa sisi tunafanya kwa kweli, kwanza napenda kushukuru our chief Malindi,
Mhm.
Mhm.
Mr. Wilfred Nyiro. Amenifurahisha na kitu kimoja. Yeye kila mwezi hukaa wakati akaita wazee wake wa vijiji zaidi kwenda kuzungumza maswala ya maendeleo katika sublocation yetu ama katika sublocation ambayo tunakaa.
Mhm.
Na hilo ni jambo liko si kwa Chief Nyiro peke yake ama Assistant Chief Nyiro peke yake in Malindi. Na hili jambo katika Central Sublocation nikizungumza kwa mfano tu ni kwamba hilo kwetu tunaona kana kwamba limekuwa msaada sana, kwa sababu sisi tunapotembea katika mitaa asubuhi kujua jinsi jamii yetu imeamka, tunapoona kwamba labda huyu ni mtu mgeni ambaye ameingia katika mtaa, sisi mbinu ambazo tunafanya ni vizuri kumworodhesha.
Mhm.
Na kitu ambacho tuko nacho katika jamii zetu ni kwamba iwapo katika zile nyumba zangu 10 kuna zingine nyumba za kupangisha ambazo zinaishi jamii ambao wa aina tofauti tofauti. Yule landlord ambaye ndiye mwenye ile nyumba, tumekuwa na ile mikakati kwamba iwapo kumeingia mgeni katika nyumba yako, ni vizuri uweze kumsajili ni nani ameingia, na pia uweze kuchukua at least photocopy yake ya nini, ya ID. Hiyo inatusaidia kumjua huyu ni Mkenya kweli Na ni mtu ambaye amekuja ni mgeni, alafu ripoti inakuja kwa mzee wa kijiji. Kwa hivyo tunapokuwa katika mkutano na chief wetu ama assistant chief, ni kwamba tunakuwa na ile hali ya kutoa ripoti. Katika mtaa wangu kumeingia mgeni ambaye ni fulani wa fulani wa fulani, kopi yake ya kitambulisho ndio hii.
Mhm. Ndio hii.
Kwa hivyo inatusaidia kwa upande mwingine.
Okay. Okay, tukirudi kwako Bwana Mika Thuo, ni kwamba ni wazi kwamba watu wanachukulia zile basics kuweza kwenda kudetermine labda kwamba huyu mtu ni mgeni, wakishajua jina lake, namba yake ya ID inakuwa inaishia pale. Lakini labda ni nini cha ziada ambacho kinafaa kuweza kwenda kufanywa? Labda kama wewe ofisa unaweza kwenda kujua ni vitu gani unafaa kuweza kwenda kuangalia kwa huyu mtu, mbali labda na hii ID na kuweza kwenda kupata labda hata majina yake.
Okay.
Mhm.
Swala zima la usalama ama ugaidi ni zaidi ya kitambulisho. Ni zaidi ya kitambulisho na majina yako na ukoo wako.
Mhm. Ndio.
Tukikuja vizuri kwa mambo na ugaidi, ni kwanza tujiulize ama haya mambo na radicalization yanaanzia wapi?
Mhm.
Si yanaanzia kule kwetu nyumbani. Ningetaka kwanza kuguzia kitu kimoja hapa dadangu.
Mhm.
Niseme watoto wetu wanakuwa recruited namna gani kwa ugaidi. Mtu namba moja yuweza zaliwa kwenye jamii yenye ugaidi. Namba 2, unaweza kufosiwa uingie ugaidi.
Mhm.
Nipeane mfano na Mungu asaidie isikue itakuwa hivyo. Unaweza pata yule mzungu ambaye aliweza kutekwa nyara kule Chakama, anaweza enda apewe mafunzo, afosiwe kuingia kwenye ugaidi na baadaye tupate amekuwa kama fighter wa magaidi wale.
Mhm.
Hiyo ni number 2, unaweza fosiwa kuingia. Number 3, unaweza kukua persuaded. Unaconvinsiwa, unaambiwa haya maneno na peers wako ama wale marafiki wako pale, mko nao pale pengine shuleni, mjini pale, unakuwa persuaded uingie kwenye ugaidi.
Mhm.
Number 4 ni self radicalization. Unapata kwamba siku hizi ni siku ya technology era, sio? Kila mtu yuko na simu, mtoto wako ako na simu pale nyumbani, we umwangalie ni mambo gani anatazama pale kwenye ya mitandao, sijui YouTube, sijui nini, unapata ana watch zile videos za mavita, haya, anasoma mambo na masiraha, unaona?
Mhm.
So hiyo ndio zile njia ambazo watu wanaweza kuwa recruited kwa ugaidi.
Mhm.
Sijui kama tumeelewana mpaka hapo.
Lakini bado na feel haujanijibu lile swali langu, manake kulingana na hawa wazee wa vijiji ama wazee wa nyumba kumi, wanapokuwa wameona mgeni pale katika lile boma, kitu wanachokuwa wanakimbilia kuona ni kwamba huyu mtu ametoka wapi?
Well, Ndio. Kweli?
Je, amekuja hapa hivi ataishi kabisa ama amekuja tu kutembea? Watataka tu kujua jina lake au hata waitishe ID.
Ndio.
Lakini huyu labda huyu mzee wa nyumba kumi, ili kuhatari ama ili kuweza kwenda kuona pale mbele na iwapo huyu mtu ni mzuri au si mzuri, ni vitu gani anafaa hasa kuweza kwenda kuangalia?
Yeah.
Okay. Ni sawa. Inaweza kuwa si mzee wa nyumba kumi peke yake.
Mhm.
Ni wale wananchi wanaishi pia na pale na wao. Pia sisi maafisa wa polisi tunaweza husika kujua huyu mtu kweli ni gaidi ama si gaidi.
Mhm.
Tutajua vipi?
Mhm.
Tunaweza enda pale tumtembelee ama tujifanye tu tunafanya uchunguzi wetu chini ya maji.
Mhm. Mhm.
Huyu mtu tujaribu kumuelewa nia yake ni gani ya kuwa pale. Na pia tunaweza toa hata kama ni mada fulani tuweze kumsikiza maoni yake ni gani, kwa sababu unapata kwamba watu kama hawa magaidi tuko nao, unapata kama ni point umetoa ya discussion mko nayo, unapata hawa wanaunga mkono yale mambo na ugaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Sasa hapo ndo mtajua wenyewe huyu mtu si mzuri. Mnafanya uchunguzi pole pole pole. Umenielewa?
Aha.
Swala lako limekuwa ni zaidi not only the IDs na majina, nini ingine tunaweza jua?
Yes. Aha. Naam.
Ni uchunguzi wa polepole. Vyombo vyetu vya ujasusi, intelligence, hiyo ni kazi yao na wako
Yeah.
So mzee wa mtaa ama.
watueleze.